Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, karibu tena. Hii ni mitikasi ya kijamii nikiwa na Didas TV, Das Jona tokea kule pande za Buffalo, New York. Uko sawa brother?
Ah, amani sana bro, labda pande hizo za Des Moines.
Ah, hapa Des Moines brother, tunawakaribisha mje muenjoy hapa.
Oh, hapo watu wanaenjoy kila siku kabisa.
Kuko sawa kabisa. Yeah, hapa watu tuna enjoy. Hiki ndo kitovu cha burudani hapa. Issue zote za kiburudani zinapatikana hapa Des Moines.
Naona mhm.
Kwa hiyo hii ndo number one city.
Hapo masupasta masupasta tunawatazama kupitia mitandao ya kijamii, hapo ndo wanafikia hapo.
Yaani usipofika hapa kwetu Des Moines kwenye sanaa yako la haujafanya kitu kikweli.
Kweli.
Karibu sana Des Moines. Umeona hapa
Naona
tunakiwakilisha kweli hapa kwetu. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri.
mnawakilisha vyema yani. Safi sana.
Sasa Didas TV, Didas kwenye mitikasi ya kijamii leo napenda tuzungumzie kitu.
Yeah,
Hii wiki brother, kuna video clip ambayo imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Didas TV ama I mean Didas, napenda kuita Didas TV kama hivyo. Kule kwetu Nyarugusu brother, kwenye tumetoka kwenye ukame wa maji, watu walikuwa wanajaa sana kwenye mabomba.
yeah.
Watu walikuwa wanaamka mpaka saa 10 ya usiku, ambako kule kulikuwa kitu walikuwa wanakiita mrongo.
Mhm.
Mrongo, kama ukufika mapema utakosa maji. Sasa Didas, mambo ya mrongo yamehamia huku Marekani bro.
Mhm.
Ukikaa mbele yangu ukijiingiza katikati na kupiga kichwa.
Na upiga.
Video clip ambayo imesambaa ni kuhusiana na watu wako kwenye mirongo kwenye utafutaji wa kazi brother.
Okay.
Kazi.
Kazi.
Kazi Marekani brother ni kama inaanza kuzingua.
Kazi Marekani inakuwa ngumu, nchi ambayo tunaambiwa kila kukicha kazi zipo.
Sasa Didas, hapo kwenye mirongo kila mtu anapenda akae mbele ili ahudumiwe haraka apate kazi.
Okay.
Ukatokea na vurugo vurugo. Nilifika mbele yako kwa sababu kulikuwa kuko kabila nyingi sana, sijui wa Faransa, sijui wa Spanish, Wakongomani, you know good you me front bia hivyo, yani kulikuwa na watu wengi sana.
Mhm.
Kwa hiyo kukatokea vurugo mpaka polisi kaitwa ije kupunguza kasi.
Mhm.
Eh bwana, vipi?
Okay.
Tulieni, tulieni, mfanye mambo kwa utaratibu, msiumizane.
Okay.
Sasa hicho ndo ambacho kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watu kwenye kutafuta kazi mpaka mirongo vile. Sasa Didas, nikasema hili swala tulipitie kwenye mahakama ya kijamii. Lipoje hili swala ndugu Didas?
Inakaaje hili kwa nchi kama Marekani?
Linakaaje?
Yeah.
Tuko Marekani. Kivipi Marekani watu kwenye mirongo, na wakati inasemekana Marekani ndo kuna kazi, nchi tajiri sana duniani. Kivipi watu wao kwenye mirongo wakati tunaambiwa Marekani kazi zipo, anytime ukiapply kesho unaanza kazi?
Mhm. Okay. Yeah.
Kimewakuta nini huko Louisville, Kentucky?
Louisville, Kentucky. Mhm.
Sasa Didas, nikasema ili tuliongelee ni tafsiri gani kwako, aiza kwangu, aiza kwa mwanajamii yoyote yule, hiki kitu cha watu wanaanza kutafuta kazi kwa jasho hivi, kitu gani cha kujifunza?
Yeah.
Mimi sikushtuka
Okay.
kwa sababu hii hali ilianza kutokea tokea mwezi wa sita au tuseme huu mwaka hapa kwetu Iowa, kwa sababu hapa Iowa ndo state ya kwanza kwenye ufugaji na kilimo, nikimaanisha kilimo chochote kile cha mahindi, kilimo cha maharage, nini. Hapa ndo state ya kwanza kufanya kilimo na ufugaji, ndo kwao.
Mhm. Ndo kwao tuseme hivyo.
Yani hapa mimi niko nyumbani. Sasa kwenye kilimo ambacho kinafugwa sana hapa ni nguruwe. Nguruwe inafugwa sana hapa. Sasa hapa kwetu tunakuwaga na kampuni nyingi sana za nguruwe. Sasa mwezi wa sita kuna kampuni moja hapa kwetu ilifungwa,
Mhm.
na unajua hizi kampuni huwa zina wafanyakazi wengi sana, madepartema nyingi sana.
Kwa hiyo inahusisha mlolongo wa wafanyakazi. Sasa hiyo kampuni ikafungwa mwezi wa sita, ilikuwa mwezi wa sita tarehe kama 28. Watu hawajakaa sawa kwenye hilo pigo brother, kwa sababu ilikuwa ni pigo kubwa sana
Hiyo kampuni kufungwa.
kufungwa, kwa sababu tulikuwa tunaitegemea hapa kwetu Des Moines. Sasa sisi Wakongomani hasa Wabembe na wengine watu walikuwa wanategemea of course, ikapigwa kufuli.
Ndio.
Watu bado wako kwenye kuiza maumivu maumivu, ingine kampuni tena ikapigwa rushi, ikapigwa kufuli.
Tena ikafungwa. Okay.
Wana watu wakasema sasa tutaishije sasa wakati hizi kazi kikweli ndio tulikuwa tunazitegemea, kazi za nguruwe, za kazi za manyama, mnapenda tuishije? Kwa sababu watu kuna mzee fulani okay, wa kutoka nchi jirani mpaka aliojiwa na TV kubwa hapa Marekani, anatoa malalamiko yake, government inabidi muliangalie hili, sisi tumenunua manyumba mikopo mortgage, sasa mnatufungia kazi, tutaishije? Tutalipia mortgage aje? Kwa hiyo angalieni, msifungefunge kampuni ovyo ovyo nini vya vile. Nikasema tumefikia huku kweli, mpaka mzee anaanza kulalamika, naongea kwa hisia kabisa, government inabidi angalie hili swala. Kwa hiyo ndugu Didas, ingine kampuni ikafungwa. Sasa imagine brother, mko mnaishi ile ile sehemu, kampuni labda iko na watu 3,000 au watu 2,000 whatever it is. Hao watu brother, unategemea waende wapi?
Da, ni pigo kubwa hilo.
Ni pigo kubwa. Sasa huko ndo ilianzia huko hapa kwetu, nikasema hali inakuwa ni tete.
Yeah.
Ndio maana mimi sikushtuka kweli, hapa kwetu kazi zinaanza kuzingua, haikuanzia tu huko Louisville na zingine state wanaweza kuwa ni mashahidi kama kazi ni kama zinazingua. Niko na ndugu yangu hapa ana miezi hii niko natafuta kazi hapati, ana apply kwenye kazi ambayo mimi nafanya sasa hivi JBS kule ku employment office, kuko kunajaa watu kila siku,
Kuna watu wengi sana kule.
watu wengi wanajaa. Alafu kipindi mimi nilikuja hapa Des Moines, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Kansas City, Missouri, unajua hilo. Kuna rafiki yangu fulani naye alitanguliaga huko, anaitwa Lucky C Pesa, shout out kwake, akanivutia waya, bwana, njoo huku tupige hela, wewe si ni mzee wa manguruwe, kwa sababu mimi ni mzee wa manguruwe kweli, Mr. Manguruwe, njoo huku kuna kampuni ambayo inalipa vizuri. Nikasema haina shida brother, nikalifikiria nikalifikiria, nikaamiaga hapa. Sasa kipindi nilikujaga tu kuapply bro, na kesho mzuka unaanza kazi right away. Lakini sasa hivi haiko hivyo. Sasa hivi ukifika unaambiwa utapigiwa simu na mwezi,
Ni kama ukiambiwa tutakupigia simu ndo basi tena.
unawapigia simu aizo, unafika pale ofisini, eh bwana, mbona tulikwambia tutakupigia, mbona unatupangia sasa? Tulikuambia tutakupigia simu kama nafasi ikipatikana, mbona kama unatupangia? Kwa hiyo kazi inaanza kuonekana kuwa ngumu sana hapa Marekani kupatikana. Sio eti sana sana, wengine tuko tunafanya kazi, lakini ukilinganisha na miaka ya nyuma, unapima tu, hauhitaji eti kuambiwa ambiwa, unaona tu kama kuna hali ya kiuchumi labda iko sawa hapa Marekani. Kuna watu kutoka Haiti huko brother, wako wanajaa kwenye ile ofisi mpaka ofisi inakuwa ndogo, wengine wanakuwa nje. Nikasema kama ni hivi, kauli mbiu kwenye hiki kitu, shika sana ulicho nacho.
Kwa kweli.
Didas, si unaajiriwa sasa hivi, si unapata dola 600, 700, 1,000, kiwango chochote kile, hiyo kazi ishikilie brother. Heshimu supervisor wako, heshimu management yako, heshimu muda, maana ukipoteza hiyo kazi inaweza ikakuwa ngumu kupata nyingine. Of course unaweza ukapata, lakini unaweza kuwa na kaugumu kwa sababu hali ya kiuchumi ni mbaya sana. Hapa kwetu hivi kuna sheria ambayo bwana, ukikuwa na point, kwa sababu huku Marekani brother, watu wako serious na maisha, watu wako serious na business, wanahitaji ukiajiriwa upike pale kila siku, otherwise labda ukuwe na matatizo ya kiafya na matatizo ya kifamilia, lakini ovyo ovyo hivi uchelewe, ukikuwa na pointi 8 unapigwa ruje.
Yeah.
Kwa hiyo sheria zinakuwa kali sana, ukifanya makosa makosa hawakubembelezi kama zamani.
Kwa hiyo wanajamii wenzangu, wadau wa Didas TV, tushauriane, tupeane elimu kuhusiana na masuala ya kazi. Kazi inakuwa ngumu, shika sana ulicho nacho, fika kazini mapema, usikuwe mtumiaji wa simu sana, heshimu kazi kiufupi. Kwa hiyo Didas, naweza nikaongelea kwenye hiyo pointi, labda na wewe unaweza ukaongea, alafu tuendelee na mitikasi yetu ya kijamii.
Oh yeah. Mimi nilivyoona ile clip imeanza kusambaa kutokana na wingi wa watu, ambapo baada ya ile kampuni kutangaza kwamba inahitaji wafanyakazi, kwa hiyo watu waende kwa ajili ya kuapply kwa ajili ya kupata kazi, lakini mwitikio ukawa mkubwa sana, watu wakafurika.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba kama hao wote watu mpaka wameenda kwa ajili ya kutafuta nafasi za kazi, inamaanisha hao wote watu hawana makazi sasa hivi.
Ivan, yani walikuwa wana kazi bro. Hey, can you imagine?
Na nikawa najiuliza inamaanisha kwa sababu mtu ambaye ana kazi yake sidhani kama anaweza enda, kwa sababu pale wamekaa tena mrongo masaa mko pale mpaka fujo mpaka wakaita polisi, unaona.
Aweza akaenda kwenye mrongo. Yeah.
Sasa nikasema inamaanisha hao wote watu hawana makazi, kwa maana kwamba wanaishije kwa maisha hapa Marekani bila kazi?
Ivan. Mhm.
Mwanangu, vitu haviendi. Nikawa najiuliza hii ni hali ya hatari sana, hii ni hali ya hatari sana hapa Marekani, kwa sababu mimi naelewa japokuwa ya mfumo wa kidunia kutokana na hali ya nchi, baadhi ya nchi kuwa kwenye migogoro ya kivita.
Ivan.
Licha ya kuwa na migogoro, lakini Marekani kidogo inakuwa ni nchi ambayo inajitahidi sana yani kujiepusha na hizo zote hali za kiuchumi kwa hapa Marekani. Sasa yani Marekani ni nchi pekee duniani ambayo dunia inaweza ikawa inalalamika hali ya kimaisha kuwa magumu, Marekani wenyewe wakawa at least,
Ndio. Lakini wenyewe wana survive.
wakawa wako angalau kimaisha. Sasa kama Marekani ya sasa hivi kama ulivyotolea mfano huko nani hapo Des Moines, pale pia Kentucky tunaona kitu kama kile, hiyo inakuwa kitu ambacho kama ulivyosema kila mtu ashike alichokuwa nacho. Kwa sababu gani? Hiyo ni hali ya hatari sasa hivi, ni hali ambayo usipokuwa makini huko mbele tunapoendelea, watu wataishi hapa bila kazi, na ukiishi bila kazi ndo maskini wenyewe sasa.
Mhm. Na umaskini
Kuna bado kuna zile familia bado zinatutegemea. Kuna wale watu ambao yuko huku, lakini labda tuseme ameacha familia yake Afrika. Kuna wale ambao amekuja mwanaume, mke na watoto wapo Afrika, japokuwa aweza akawafanyia mchakato kuwasaidia kila siku, lakini angalau anawakumbuka ile siku moja moja, anawasupport. Sasa kama huku unaishi bila kazi, cha kwanza familia kule itaathirika, na we huku hali itakuwa tete. Watu wanatupwa nje kwa sababu hao wenye nyumba hawa hawatambui una kazi hauna. Kikubwa unalipa renti ya kila mwezi basi, usipolipa na kutupa nje.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni hali gani hiyo? Inaonyesha kwamba
Ivan. Na watoto wote.
yeah, inaonyesha kwamba kama sio government uliangalia kwa makini, ama kama sio wewe binafsi kuwa makini na kile ulichokuwa nacho, kutokuheshimu kazi ambayo uko nayo, basi bado watu watahangaika sana hapa Marekani, kwa sababu mfumo wa kidunia ndio unapoelekea huko. Tunashuhudia nchi mbalimbali sasa hivi wanalia, hali ya kiuchumi ni mbaya sana. Kazi ya watu, yani kampuni nyingi zinafunga makazi zao kutokana na ukosefu wa pesa. Uchumi unashuka sana, uchumi wa dunia kutokana na hali ya kivita na nini na mambo kama hayo. Sasa ni kitu ambacho kwanza mimi kwa hapa Buffalo sijawahi kukishuhudia hivyo, japokuwa kazi zipo, lakini sio kila mtu ana kazi pia, hilo linajulikana. Lakini kuona kitu kama kile kufurika kwa ajili ya kutafuta kazi ni kitu ambacho kimenishangaza. Nikawa najiuliza watu wanaishije, watu wanafanya nini ili Wapate msosi. Unaona, kwa sababu kuna time government zenyewe zinachoka kusaidia watu, sijui utategemea food stamp na nini, au tuishia kukula kula, na wakati kunahitaji mavazi, kuna familia, kuna mambo mbalimbali kama hayo. So hiyo ni hali ambayo inazidi kujitokeza hapa Marekani kikubwa, na ndio maana kwenye kipindi ambacho tulichokifanya hapo before kwenye mitikasi ya kijamii inaingiliana na hichi unachokipata kwenye huu mkusanyiko ambao bado una ajira, hatujui kesho dunia inaenda wapi. Kiweke kwenye mambo ya maendeleo, na maendeleo mazuri weka pale kwenu. Sawa, hapa Marekani unaweza ukaweka vitega uchumi na nini, lakini mfumo wa maisha wa hapa na serikali na nini, sio wote tunajua. Tunajua sheria za hapa, tunashuhudia matukio makubwa yanayotokea hapa. Kwa hiyo hapo ukiwa nacho na wakiona hiki ni kikubwa hiki, serikali watahitaji wa kukandamiza, wanakuletea michongo ambayo huwezi ukaelewa. Chochote kile ambacho ulikuwa ushapiga hatua nacho kinakuwa tena faida ya nchi yao. Sasa ujanja, umakini unatakiwa tu hapa. Ukiwa na chochote kile kiwekeze nyumbani, tafuta watu sahihi wa kuaminika, tafuta njia sahihi ambazo zinaweza zikakuwa nzuri ili kuwekeza nyumbani. Angalau hapo mambo akiwa magumu hapa, unapanda ndege unaenda zako nyumbani. Ukifika nyumbani pale, at least kama una chochote kile ambacho ushawekeza, huwezi ukalialia sana, tofauti na yule ambaye maybe zaidi sana kwa sisi vijana, asilimia kubwa vijana, pesa zinapatikana na zinatumika vibaya. Unaona vijana wanapiga kazi, kuna vijana wanapiga masaa mengi kazini, lakini ukimuuliza huyo bro, vipi kwa kila mwezi una save ngapi, au kwa kila mwezi ile pesa inaenda, utaambia hii imetumika hivi, hii imeenda hivi, mavazi, pombe, sijui wanawake, mambo kibao sana.
Didas, una kwenye grupu ambayo niko na wewe nikatikize kidogo.
Sasa utakuja yeah.
Kuna kijana nahisi kama uliona labda. Kuna kijana anasema bro, siko naona hela.
Sasa zinaenda wapi?
Sioni. Sasa nikamuuliza umeoa?
Hapana.
Ndio nimeoa, lakini mke wangu yuko nyumbani kule. Sasa nilimuuliza hiyo swali kwa sababu ya matumizi yako mpaka hela zianze isha hivyo yakoje?
Yeah.
Akasema ndio hivyo kaka, sioni hela. Kwa hiyo mambo kama na hayo Didas.
Sasa pesa zinaenda wapi? Unaona, unajikuta ndo kuna kipindi tena niwarudisha watazamaji nyuma. Kuna kipindi tuliongeleaga kwenye swala la jinsi unaweza ukawa una save pesa kwa ajili ya kujifaidisha wewe na kufaidisha watu wa nyumbani. Kuna pointi ambayo tuliongeleaga kuhusu mambo ya bajeti, vitu kama hivyo.
Ndio,
So bado jamii yetu au sisi wa Afrika tunahitaji sana elimu ya kutosha. Kwanza elimu ya kifedha, elimu ya uzalendo, kujua nini unaweza ukafanya kwa ajili ikufaidishe wewe, wewe na nchi yako, wewe na maisha yako. Kwa sababu hii hali inayoendelea hapa ya kiuchumi, kwanza ni dunia nzima tunaelewa hivyo. Je, sasa unajipanga vipi ili kukabiliana na ile hali ambayo ikija kuwa mbaya zaidi hapo baadaye? Umesevu kitu gani ambacho kitakusaidia hapo baadaye? Ama siku ya leo kuna watu wengine ambao sasa hivi yupo kazini, akichelewa hata siku mbili siku tatu kutokwenda kazini anakuwa na wasiwasi, ile hela ya kuendezea nilipe renti itatoka wapi?
ndio. Anapata desa bro.
Eh? Ile yani unakuwa na wasiwasi, yani unaona kwamba unapiga kazi mpaka basi mpaka unasema wewe uchokaji, yani unasema hapa nikichelewa siku mbili siku tatu hela ya renti haitaenea.
Tayari.
Unaona mambo
Ali.
unaona, so utakuta je, sasa ikitokea ile umefukuzwa kazini kama tunavyoona kule, mtu haana kazi kabisa, mwezi unakatika miezi miwili, utasema sasa tumerogwa mara nini?
Yeah. Eh bwana Didas. Huku hakuna vya kurogwa huku. Huku ni kupambana huku hakuna vya kurogwa, tusidanganyane. Sasa Didas, umegusia masuala muhimu sana.
Yeah.
Watu waelewe Marekani sio mbinguni. Okay? Labda eti Marekani Huko ndo changamoto zipo popote pale. Na swala eti la kazi, watu kuheshimu kazi, sio eti sisi wa Marekani ambao tuko huku ndo tuheshimu kazi. Hata we mwenye uko Fizi ukiwa unaajiriwa, heshimu kazi yako, maana na wewe utapigwa na kitu kizito usipoheshimu kazi yako. Na wewe juu bro, kurenti sio eti huku ndo kunaga kunarentishiwa.
Hamna, sehemu zote.
Afrika sehemu zote duniani una renti, hata pale Baraka kwetu. Kwa hiyo ukiwa unaajiriwa, heshimu tu kazi yako, uwe Marekani, uwe Sweden, uwe ku EA, wewe heshimu kazi yako. Si ndio hivyo Didas, tunaelewana hapo kwenye kuheshimu kazi?
Yeah.
Cha pili, baada ya kuheshimu kazi yako, ifanye kwa bidii bro. Piga kazi kwa bidii, jitume.
All right. Yeah.
Unaajiriwa, unaangaliliwa, unaona huku bro kuna kama kamera zinakuangalia, huyu jamaa mbona ni mzembe mzembe, hapigipigi kazi, inaonekana atatuchelewesha kwenye kufanya production, kwenye uzalishaji. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, na kwenye kufanya kazi kwa bidii, fika kazini mapema. Nasikia ndugu Didas, fika kazini mapema.
Yeah.
Kama unaanzaka kazi, kwa mfano mimi naanza kazi saa 3 kamili ya usiku, saa 2 na dakika 15 nishakuwa pale kazini, nisha punch in na tulia zangu nasubiria muda. Hapana, wewe ushaanza nachelewa nachelewa, na unakuwa ni kukimbizana ulikuwa wapi? Kama trafiki ipo, kwa nini usiendi mapema? Kwa sababu hapa kazini kwetu brother, mi napendaga kuongelea maisha yangu, kuongelea mfano wangu. Ukichelewa dakika moja kwenye kupunch in, unakuwa na half point, unakuwa na kipande dakika moja tu. Ukichelewa hiyo, una punch late dakika moja. Zikikuwa ukipunch late twice, unakuwa na pointi moja mzima mzima. Pointi 8 unapigwa rouge, hakuna maelezo maelezo, watu wako serious. Ulikuja hapa tukakufanyia interview ukasema utakuwa tayari kufanya kazi. Kusnow, kufall, yani kumatope, hata kama matope itakuwa Marekani, ulisema ulisaini hapa utapiga kazi. Kwa hiyo tunategemea kukuona kazini kila siku. Sasa tuishaongelea kuhusu kuheshimu kazi, kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kwenye kufanya kazi kwa bidii pia ni heshima pia. Cha tatu, utunzaji wa pesa.
Pesa zinazopatikana sasa baada ya kazi.
Utunzaji wa pesa, kwa sababu pesa ndo zina run haya maisha yetu, tusidanganyane.
Yeah.
Ukiachana na pumzi, pesa zinakuwa za pili. Kile ambacho, kwa sababu jinsi watu wanaanza kufukuzwa kazi brother Didas, na kama kwenye utunzaji wa fedha bado una changamoto, itakukosti baadaye. I'm telling you Didas, mie kipindi sianza kupata elimu ya kifedha brother, niko kama wengine, sio eti niko perfect, niko kama wengine, bado kuna changamoto nazipata. Yaani mshahara haiwezi kukutana na mshahara mwingine. Juu napokeaga Friday, Friday next Friday, hilo mshahara Friday nakuta mwenzake haiko tayari. Hey, umeishaishaje? Eti ndo imeisha hiyo. Sasa unapata pesa, unafanya kazi kwa bidii, unajituma masaa mengi. Kwa nini sasa usiheshimu na pesa zako bwana? Hauchoki? Hautachoka kwa sababu hii ni mili, ni udongo, hii ni manyamanyama, hii sio trekta.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa utachoka. Umejipangaje matumizi ya pesa zako? Ndio maana kama ulivyosema, tuliongeleaga huko, hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na budget. Hauwezi ukafanikiwa kwenye fedha kama hauna budget. Tukasemaga wazi, budget is simple, ni mapato na matumizi. Unapata pesa, unafanya matumizi yako. Tuligusiaga hilo swala kwa sababu hii ni mitikasi ya kijamii, tunatoa elimu na sisi pia tunapaswa tuwe mifano, tunatoa elimu.
Yeah.
Sasa kwenye kuheshimu pesa, hautaziheshimu endapo hauna budget. Kwa hiyo kama unakuwaga unateseka sana na kuwa muhanga wa kusema hela zangu sizioni, uko na budget, unajua kwenye hela zako zinaenda, uko na budget. Sio tu ukifika kidogo unanunua haka, unanunua haka, aulizaga hata receipt. Ah, it's okay. Hauna haja na receipt. Lazima uombe receipt ujue uko unafanya matumizi ngapi.
Lakini maisha sio kupangiana Didas. Tunaongea hivi lakini sio eti ndio ni viungo vyenu, tunaongea.
Ya kweli ya.
Lakini endapo hauzingatii
Wenye wale kujali na umakini wanapata chochote kile.
unajua huku Marekani wana na mimi hata siku napenda mtu anipangie, lakini tunaongea seloma experience, tunaongea kuhusiana na mimi nilikuwa si save bro.
Yeah.
Hela inatumiwa ovyo ovyo, unanunua hiki unanunua, nikaja kuangalia hapana, mtu hapashi kuishi hivi, lazima nijiongeze. Ndo nilibahatikaga elimu kama hizi zenye sie tuko tunatoa hapa, mwingine nikasikia wengine watu wako wanaongelea, nikalifuatilia nikasema yes, yeah. Ningeendelea kuishi hivi, ningehangaika sana, na sio tu mimi, watoto wangu wangehangaika, mke wangu angehangaika, familia yangu ingehangaika, na nisingejua jinsi nitakiwa kusaidia hata wazazi wangu.
Yeah.
Unasikia ndugu Didas, jinsi mambo yapo sasa.
Yeah.
Kama hauna budget au kama hauna pesa kwenye savings yako, uko kwenye hali mbaya sana, uko kwenye danger sana. Jikaze uwe na saving, jikaze sana. Wataalam Didas wanasema hivi, at least ukuwe na pesa ambazo zinaweza zikakizi mahitaji yako yote kwa miezi 3, ukijikaza sana mpaka 6. Hiyo hela iko hapo tu, sio ya kujenga, sio ya kufanya nini, ni kwa sababu ya emergency yoyote inaweza kutokea. Wewe ni mwanadamu, unalwala,
Yeah.
weka pesa kando, jikaze hata mwaka wote wote uko unafanya kazi, weka saving hiyo hela hapo yenye inaweza survive maisha yako kwa miezi 3 mpaka 6, na ukiweza sana piga mpaka 10 hela za miaka kumweka hapo, kwa sababu huku kwetu Marekani aisa sehemu zingine unaweza ukafanyizwa unafiki tu hata kazini. Hao ndugu zetu wale ndugu zetu sipendi kuwataje, ni wasnitch sana kwenye makazi, wanapenda kufuatiliana sana.
Ipo hiyo. Ya, hiyo ipo sana.
Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi wanakusnitch na kule management inamsikiliza, unapigwa ruji. Na gisi changamoto ya kupata kazi imeshaanza kuwa ngumu. Utafanyeje? Na renti ni tarehe 1.
Mhm.
Oshilole sasa mtu byachwa nditata sasa. Na huku hakunaga eti nitaenda kwa Didas.
Yetu tena kopa wala ya.
Utapambana na hali yako. Utakopa wapi madeni? Didas, hali ni mbaya sana.
Hali ni mbaya kwa kweli.
Na kama wewe ambao unatusikiliza unayazingatia haya au uishajifunza kuhusiana na elimu ya kifedha, nikupe hongera.
Yeah.
Hongera sana kwa hiyo hatua wewe ambao umeshaanza kufanya budget. Umetambua thamani yako, umetambua thamani ya nguvu yako. Lakini mtu mwenye haweki budget, mtu mwenye hana mipangilio ya kesho, huyo mtu hajiheshimu Didas. I'm telling you. Kama hauweki saving, kama hauna mipangilio ya kifedha, haujipendi, unafanya mzaa na maisha yako.
Mhm.
Kwa sababu Didas, pesa zina run dunia everywhere. Huku Marekani mpaka maji unanunua, na maji ni ya Mungu ya bure.
Kila kitu ya, kila kitu kabisa.
Unalipaje maji? Kuna wakati Mungu aliumba maji. Kwa kila kitu ni pesa. Niko naongea na wewe hapa Didas, unavaa nguo, hauko utupu, umevaa nguo umenunua, uko na mic umenunua, mpaka kusheviwa unalipa kusheviwa. Acha Didas anze jipiga vipara. Kwa matumizi ya pesa kwa asilimia kubwa ewa ina run dunia.
Yeah.
Kwa nini sasa wewe utumie hela zako vibaya? Kwa nini utumie hela zako vibaya? Kwa nini usiheshimu nguvu zako? Kwa nini usiheshimu muda wako? Kwa Didas, kuajiriwa sio vibaya.
Mhm.
Sisi wote tunaajiriwa, lakini kuwa na mpango, kwa sababu hizi kazi hazina guarantee. Kuwa mpango na mpango kesho na kesho kutwa, na wewe ukuwe na source of income. Ongea mengi kwenye mitikasi ya kijamii ya leo. Kwa hiyo watu kama tulivyoongea, watu waheshimu kazi zao na wawe na wajikaze kutengeneza vyanzo vingine vya vipato, wasitegemei tu kuajiriwa, kwa sababu ajira inaweza ikakufa muda wote. Kwa hiyo watu wajikaze sana, wakuwe na ingine source of income ili kesho na kesho kutwa wafike kwenye uhuru wa kifedha. Hatuwezi tukamaliza hii mada leo kwa sababu ni ndefu sana. Kwa hiyo machache au mengi ambayo tumeongea, tunaomba Watu wasikie, linda sana kazi yako. So hii ni mitikasi ya kijamii ya ndio.
Yeah, yes, kabla hatujafunga kipindi, nilikuwa napenda tu kuongezea hapo kwamba watu tusijisahau, tujifunze dunia inapoelekea ni sehemu gani. Utakavyojiweka leo kutokana na hayo mazingira yote ndio inakuwa msaada wa kesho, ambao chochote kile kikitokea kimaisha, kidunia, kisehemu ambapo upo, kitakusaidia angalau maisha mengine yaendelee. So kikubwa ni vile kuwa makini kwa kile chochote kile ambacho unachokiishi, na bila kusahau kwamba dunia sasa hivi inapoelekea ni wapi, inatakiwa nifanye nini, inatakiwa niishi vipi, niheshimu kitu gani kwa kunisaidia mwenyewe binafsi na familia zetu. Asilimia kubwa sisi tunapendaga aone, ukiangalia kama jamii yetu ni jamii ambayo inapenda kujenga familia kwa wakati ambayo yani ni mapema sana. Inapenda kujenga familia mapema sana. Kijana kingaliki na umri wa miaka 18, 19 anatamani awe na mke ili kuanzisha familia yake. Sasa tusipokuwa makini bado tutaumiza familia zetu sana. Familia zetu zitahangaika kwa ukosefu wa sisi kukosa maarifa na kukosa kujitambua. So kikubwa inatakiwa tujitambue, angalau hizi familia tunazozijenga bado tuko na umri mdogo, pia nazo zione faida na umuhimu wa kuwa na wazazi na wazee, mambo kama hayo. So hicho ndio kitu ambacho tunaweza nikakazia na kuwakumbusha watazamaji wa Mitikasi ya Kijamii kwa ajili ya kujitambua na kuelewa dunia ya kileo nini inachohitaji, inaelekea wapi na wapi tunapokwenda kutokana na matukio na mambo kadha wa kadha yanayotokea kwenye jamii na sehemu mbalimbali Marekani na sehemu zingine. Yeah.
Ya Didas TV tumeongea mengi, tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tunamshukuru mwanafamilia wetu ambaye anatufuatilia sasa hivi. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na watu kukosa kazi kwenye mirongo hapa Marekani. Hii ni mitikasi ya kijamii inaendelea kukuhabarisha na kukuburudisha na kuendelea kukupa elimu kupitia hapa Didas TV. Jina langu mimi ni Hamisi Hassan Bintigo Albo Chwana Nyakilondalo MMMC Sumaru Wakoto. Nilikuwa na mwenzangu Didas Das Jona Waue kutokea kule pande za Buffalo, New York. Heshimu kazi. See you to the next video.